Kuna tishio la ugonjwa wa corona duniani, Marekani, China, lakini sasa hivi nasikia na Korea umeshaingia. Watumishi wameibuka na kusema kwamba wana dawa, wengine wanaomba mpaka ndege. Hii ni hatari sana, kwa sababu usitafute hiki kwenye uhai wa mtu. Uhai wa mtu ni kitu very sensitive. Kuna watu wanalia, kuna watu wanaugua. Ni vizuri kabisa tukalie nao watu na kulia nao watu katika maombi, na ikiwa kama Mungu amekusukuma kweli kusaidia watu kama hawa, basi fanya utaratibu unaoeleweka kuwafikia hawa watu na Mungu atakusikia. Lakini kama unaita vyombo vya habari na kutangaza nina dawa, nataka nikafanya hivi, nataka nikafanya hivi, kumbe unatafuta tu kiki, wakikuita ufanye kitu iko huwezi kufanya, kwanza ni kumdhalilisha Mungu, lakini kutumia jina la Mungu vibaya kwa namna ya kutaka kujikweza na kujinua si jambo lenye tija sana kwenye taifa, kwa sababu inapotokea kama hivi Chief Prophet Suguye akasema na dawa ya corona na naomba niende China, nataka niwaite wacheni waombee, alafu inakuja haiko hivyo. Hata taifa tunakuwa tuliweki mahali pazuri, inaonekana kama ni taifa la watu hovyo hovyo hivi, wakati sio taifa la watu hovyo hovyo, ni taifa la watu ambao wanajielewa, wana ufahamu mzuri, wana watumishi wa Mungu wazuri ambao ni genuine kabisa. Kwa hiyo nikija kwenye swali lako, jambo ambalo siwezi kulisahau katika huduma tangu nimeanza kwa miaka 13 ni tukio la dada mmoja ambaye alizaa nyoka wakati wa maombezi. Wakati nafanya maombezi, kuna dada mmoja ambaye aliletwa na mume wake, alikuwa ashiki mimba, na alipofika kwenye maombezi nikamfanyia counseling, alafu nikamuongoza sala ya toba. Baada ya sala ya toba alianguka chini akabimbilika, alipogeuka upande wa pili akatoka nyoka sehemu za siri. Nakumbuka nilikuwa na watendakazi wangu kama wawili wakataka kukimbia, nikamwambia msikimbie, chukueni fimbo mumuue. Toka nyoka mkubwa tu, wakamuua. Na walipomuua yule nyoka, mwezi uliofuata yule dada alishika mimba na akazaa mtoto wao wa kwanza, wakamuita Gift. Baada ya miezi 9 akashika mimba nyingine akazaa mapacha. Yule dada anaitwa Diana, yuko mpaka leo, na mume wake anaitwa Julius Nkono. Kwa hiyo ni kitu ambacho mume wake aliona kinatokea na watendakazi waliona kinatokea. Kwa hiyo jambo hili siwezi kulisahau. Lakini lingine ni dada mmoja anaitwa Bahati ambaye alitapika wembe wakati wa maombezi. Walimleta kutoka walikomtoa Tabata. Wakati anakuja, alipofika tu njiani hapo akaanza kupiga kelele, kubimbilika, kubimbilika, wakambeba. Alipofika tu mlangoni hapo wakati anafanya maombezi akaanza kushika koo, akaanza kushika tumbo na piga kelele karibu kama nusu saa hivi. Baadaye akatapika kiwembe, na muda wa maombezi ulivyokuwa unaendelea akatapika mkufu, akatapika mkufu, akatapika na sindano, na kuanzia hapo akawa amefunguliwa kabisa, na alikuwa na HIV. Kwa hiyo akapona kabisa. Kwa hiyo matukio kama haya Mungu anayafanya ndani ya kanisa yanakuwa yanasisimua, yanatisha na yanaonyesha kwamba kweli Mungu yupo kazini, anafanya kazi. Kuogopa kwa wanasiasa kwenda katika majengo ya ibada ni dhana potofu, kwa sababu hakuna mwanasiasa ambaye hana dini. Serikali yetu haina dini, lakini wanasiasa wana dini. Wanasiasa ni Waislamu, wanasiasa ni Wakristo, lakini na wengine pia hawana dini kabisa. Lakini sisi tunawaleta waje wamwamini Mungu wetu, tuwafanyie maombezi ili apate kuwasaidia, apate kuwawezesha yale matakwa yao. Wakisema kwamba watakuja alafu wataonekana eti wao wameegamia kwenye dini au wanatafuta kula kwa njia ya dini, hii si kweli. Kwa mfano ukiangalia hata rais wetu anahimiza kila siku kwamba tumtumainie Mungu, tumtangulize Mungu mbele. Kwa hiyo ni vizuri kabisa wanasiasa wenyewe wakamtanguliza Mungu mbele kupitia vyama vyao tofauti tofauti tu. Wamtangulize Mungu, waingie kwenye maombezi, waweze kuombewa, wapate nguvu ya Mungu. Itawasaidia sana. Na hakuna atakayesema kwamba mwanasiasa huyu kaenda kanisani au kaenda kuombewa, anatafuta kura, anatafuta labda kupendwa na watu ili wampe kura mwisho wa siku. Hapana. Basi ingekuwa hivyo, rais wetu anavyoenda Katoliki, maana yake anawashawishi Katoliki wampigie kura? Hapana. Anakwenda kwa sababu anampenda Mungu. Lakini pia wako wanasiasa wengine wanakwenda kwa dini zao, wanakwenda wengine katika makanisa ya Kipentekoste ya Kilokole, wengine wanakwenda kwenye Uislamu. Tunaona hata waziri mkuu kile tu hapo leo anaingia msikitini, anavaa kanzu yake, na viongozi wengine pia. Kwa hiyo tuzidi kumtanguliza Mungu, itakuwa vizuri zaidi hasa katika uchaguzi huu.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.